Dada, niambie basi ulichonitia, nataka niwe kazini.
Ndiyo nimekuita kwa sababu amekuja mdada mmoja amesikitika sana, unamchukua mumewe.
Mie?
Ehe.
Kubwa. Hizo kazi mbona haziishi tu kwangu mimi? Alafu mbona hizi habari zinakuja kuja tu. Juzi hivi hivi umekuja kuniambia oh, umekopa kwa watu sijui una mwezi wa 4 hulipi. Mie
Mimi mwenyewe nimeshangaa.
sijui kukopa mimi, sijui kumchukua mume wa mtu mimi, sijui kufanya hiyo lolote baya. Yaani hapa ninavyoondokaga asubuhi, ninavyorudi jioni, na kama hivi ninavyoondoka jioni, ninavyorudi asubuhi. Mimi huko kwenda kuzurura kwa watu napata muda saa ngapi dada? Muda wote nipo kazini. Kwa kweli binadamu wengine sio watu. Unaweza ukawa binadamu na siwe mtu. Ndo kama hivi. Kwa hiyo nao kalichukulia vipi?
Mimi nimejua kweli.
Mimi sasa nifanye mambo hayo.
Nimeamini hasa kwa sababu kila time unatoka, unatoka, unakoga.
Sasa sikiliza nikwambie ndugu yangu. Yasema yote sio ya kweli. Cha kufanya nisikilize ninachokiongea mimi, ninachokifanya mimi, ukiamini. Hayo mengine achana nayo, la sivyo utajua na pressure bure. Kuna jingine tena?
Sina, ila ndo hayo tu ndio nataka kukueleza.
Nashangaa. Nashangaa kipi? Kama mnavyojua binadamu wawili wawili ndo kama hivi mnavyoona. Nimekuja hapa kwa nia moja tu kukuambieni mnachojiuliza sana nina jibu lenu. Kwa kifupi, hayo mashtaka mnayozungumzia, mashtaka yote majibu yake ninayo mimi. Na mimi ndo chanzo cha yote. Mimi ndo ninafanya kila siku kwa sababu hii moja tu. Huyu kuna siku, wewe kuna siku umepita kwenye anga zangu, umetuharibia issue zetu, umepita kwenye mambo yetu. Saa 8 za usiku unapita pita tu. Kwa hiyo umetuharibia kazi zetu, na ndo nikasema wewe lazima nikukomeshe. Na ndo kama hivi nimekukomesha. Nimefanya matukio kwa sababu yako. Nimejionyesha dhahiri kwa watu, nilikuwa sina lengo hilo, lakini nimejionyesha kwa sababu yako.